Okay, mi nikikumbuka mpaka mi nikaja kuolewa. Sikataa nilikuwa na mwanaume, lakini nilitokea kukuelewa wewe kwa sababu ulikuwa ni maneno mazuri. Unajua wanaume mbona wanawake, lakini muwapatie muda wa kuongea. Manake kila muda msifie mwanamke wako, kila muda unamwambia wewe ni mzuri, manake kila muda unachukua muda wako kupitia yeye, kila muda unakuwa unaongea naye. Lakini mimi sikatai, nilikuwa na mtu nilikuwa naye karibu, alitaka nioe, lakini nilimwacha kwa sababu tuko naye, lakini kuonana inakuwa vigumu, na ndio niko naye karibu, yeye anaishi mimi naishi D, inakuwa vigumu kwa kuongea, lakini yeye mbali, kila muda naongea naye, kila muda ananifariji. Lakini huyo nilikuwa simpati, alikuwa busy na makazi yake. Ndio nafikiri jibu langu hiyo.
Okay.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Uliza tu sija.
Unakumbuka mimi jinsi nilikuwa huko kwetu Kempo, wanawake wengi walikuwa wananiambia kwa hivi, huyo mwanaume mwenye uko naye kabisa kwenye mahusiano, uko naye serious, mko mbali, haujui kama utafika lini. Unajua mambo yetu ya makesikesi, unajua tena hamtafika mbali, unajidai asema mwanamke mwanaume ni wa kwako, haujui kama mwanaume wa mbali akwagi wa kwako wa peke yako. Unajua hicho kitu kilikuwa kinaniuma, na hiyo changamoto kwako wewe, nilikuwa nikikuja kukwambia ulikuwa unajisikiaje?
Kusema kweli nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu wenyewe wanafikiria wao ni tofauti na venye sisi tunafikiria. Tunaaminiana si wawili, kwa hiyo kuongelewa ama kuambiliwa vitu kama hivyo vipo kila siku. Naamini ukimwamini mwenzako mnaweza fika mbali na mkakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani wataongea, watalala, wataamka, wanatukuta bado tunapendana tu.
Okay.
Ndio. Vitu kama hivyo. Yeah. Mimi nilikuwa napenda kuuliza swali.
Ndio.
Naelewa. Kwa sababu najua mimi na wewe tumetoka mbali huko. Wengi wanaelewa kama umefika tu na nikakuona na mapenzi tukaanza weka wazi sijui na nini, hawajui huko tulikuwa tunapostiana tu, tunaelewa. Lakini walikuwa hawajaona ile ya hapa tuko pamoja nini.
Ndio.
Wewe ulijisikiaga aje sasa watu wanakuona, George ndo anakupost? Kwa sababu mimi sijawahi kupost mwanamke. Nikimpost huyo lazima niandike dada yangu. Unaelewa?
Ndio.
Kwa lakini wewe nimekuweka official, mamangu anakujua, kwetu wanakujua. Kwa hiyo wewe ulijisikiaga aje? Mimi nikaanza kuposti, ukaanza kujulikana huko, kumbe unatoka na huyu. Ulijifeel nini na ulijisikiaje?
Mimi kivyangu kweli nilijisikia happy, ni maana nikafurahi, lakini kuna machangamoto yenye jinsi mimi nafika hapa Marekani nilipitia machangamoto mengi sana.
No.
Changamoto ya kwanza ni ile kufika ukakuja kuniangalia baada ya mwezi mmoja tukaanza postiana.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wanawake walikuwa wananiambia unakuja moto na Marekani utaishia wapi? Wangapi walikujaga wakapostiana wa hivi sasa hivi wako wapi? Hiyo ni kitu kenye kilikuwa na maanake kinaniuma sana, na ikaa chini naanza sema kama niache kumposti huyu mtu, kwa nini wananiambia hivi? Maanake ndio wanawake wakikuja hapa wanafanya hivi, wanapostiana kisha vinaisha. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko na wale wale wenyewe walikuwa wananiambia unakuja moto hivi, sasa hivi wanaanza nipatia hongera, wanasema hiyo mahusiano yenu hatutapenda tuone inaishia hapo, tunaomba mpaka mje muoane ifike mbali.
Ya, nafikiri mpaka ifikie huko ama wakwambie hivyo ni kutokana na mimi baba huyo wako, yani mimi nilikuwa sina ile tabia ya kupost wanawake, unaelewa? Ya, lakini huko kote tulipitia huko nini nini, lakini nimefanya kukuona wewe na nikaamua tu niachane navyo, nikuwe tu na wewe tu, nisikuumize kichwa.
Ndio.
Nilikuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo, lakini niona hapana, acha tu nikuheshimishe, maana umeniheshimisha pia. Unajua sio rahisi sana, unajua sio rahisi sana ya kwa vitu ambavyo tumetokea tokea huko nini na nini ya mpaka kufika hapa, lakini nafikiri tutaendelea, tutakuwa hivi hivi kupostiana kama kawaida, ama vipi ndugu yangu?
Ndio. Poa tu.
Yeah.
Na nikikumbuka kitu mpenzi wangu, nilikuwa hapa Marekani hapa, nikafika Marekani, lakini sikatai mwanaume anakuwa anaongelewa vibaya wala vizuri.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi waliniambia wewe ni mwanaume mzuri, lakini wengi wengine wakaniambia ule mwanaume Anakuja kukuangalia mara ya kwanza, mara ya pili akienda kwao, hata urudiaga tena. Hiyo kitu kabisa jinsi nilikuwa nakisikia mimi, nilikuwa nakisikia tofauti mpaka naanza nikikuangalia nasema huyu mtu jinsi anakuja niangalia tu ya kwanza hivi atarudia tena. Sasa mpaka wewe unarudia huku tena tu ya pili huku kwetu. Kipi kile kimekuvutia kwangu mpaka urudie?
Cha kwanza wewe ni mzuri. Una tabasamu nzuri, macho mazuri. Of course mwanamke wangu ni mzuri sana. Nikiyataja mengi hapa hii kamera itachoka kurekodi. Kwa hiyo mimi nafikiri upendo wako ndio unasababisha mimi nikuje kukuona kila siku. Nikipata nafasi kama hivi ukazi nini, siku zangu 3 4 nakuja huku, nakuja kukuona. Unajua kuja kukuona inakupa ile nguvu na kuamini okay, huyu mtu yuko serious na mimi, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo maneno yapo na yapo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo usijali sana maneno. Jali na kile kitu ambacho wewe ni siku yako kiko fresh na kinakupa furaha. Basi.
Okay.
Yeah.
Na nikuulize kingine kitu.
Niulize tu mama Yoyo.
Mimi nikikumbuka jinsi tena nilifika hapa hapa hivi. Kuna mabari walikufikisha wakakwambia yule mwanamke sio mwanamke sahihi. Kweli au watu hivyo tuweza kuambia nini?
Hao watu mimi lazima niwaambie. Kwangu huyu ni mwanamke sahihi. Afanye nini, alipitia nini, hivyo havinihusu. Kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Kama uliyaona huko eti unaniletea mimi niachane nayo, hiyo ni ngumu mzee. Mimi nimeyakubali, nimeamua kuishi nayo. Kwa hiyo wewe kwangu ni the best. Unasikia? Wewe kwangu yani ni kila kitu. Mzee.
Asante.
Nimeona hapa, nimeacha kila kitu, niko naye. Na Mungu atulinde tufike malengo. Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yes. Ya hapo hapo mama Yoyo, ambapo uliniambia kwa wewe watu wanasema wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Na mimi nafikiri unakutana nayo mambo, unaambiliwa kwamba mimi sio mwanaume sahihi kwako. Unaweza ambia nini watu ili wapate kujua?
Mimi ndizo kuambia watu mwanaume sahihi wala sio mwanaume sahihi. Mpaka wewe uongee hivyo au hujaishi naye, mimi ndo naishi naye. Sasa mtu kumwongelea mwenzake uso mwanaume sahihi, usiku unaongea kila mahusiano na unamwambia mwenzako huyo sio mwanaume sahihi. Hapana. Mwanaume sahihi wala sio mwanaume sahihi wala ni mwanaume sahihi, ni ule mwanamke pekee yake anajua. Mimi niwaambie tu kweli, huyu ni mwanaume sahihi na pia na malengo na mimi. Mbele ya TV naongea kabisa nampenda. Maana yake sijui niseme nini. Katika hii dunia sikata niliwahi kupendana na wanaume wengine, lakini nilikuwa sijampata kama yeye, na penye nimempata sidhani kama ninaweza nikatoka kwake, kwa sababu sijui amenishika kwa kila njia kiufupi tu.
Tena ningependa nipende kufahamu, maana hapa naongelewa sana.
Ndio.
Kama unavyoona watu wanaongea popote pale, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwa upande wetu. Wewe kama wewe unajisikiaje kusikia maneno?
Mimi kivyangu mimi hiyo maneno kweli niko nayasikia.
Ndio.
Yananiuma, na pia sikatai kwa sababu watu wanaona estate yetu Kentucky. Wanaona mwanamke tu wa Kentucky ni mwanamke aseme. Wengi wako na kuja wananiambia sema nakuwekea dawa. Siwa niwaambie wenzangu wanawake wala wowote ule mwenye anasema mimi namwekea mwanaume dawa. Kweli mimi simwekee dawa, lakini dawa yangu mimi ni maombi yangu tu kwa Mungu.
Amen.
Unaona? Kenye tu nitawasi, mimi simwekee dawa, maombi tu ndo dawa yangu. Kivyangu mimi maombi yangu ndo dawa yangu kwake. Nampenda sana, na so yeye kukuja huku ndo mimi namweka mnini madawa, hapana.
Nakupenda pia.
Ni upendo tu. Wanawake wenzangu wa nyuma maanake amkumstiri vizuri. Mimi namshika vizuri mpaka mnamuona mimi namwekea madawa, lakini mimi nampenda sana. Na pia ananielewa na mimi pia namuelewa.
Yeah, kuna kitu chochote unaweza niuliza ama?
Oh, na kingine kitu mume wangu.
Ndio.
Kuna kitu mimi na sorry kwa kumuita mume, mtachukulia sini mume sikata mimi nazoea kumuita mume wala baba Yoyo, lakini mpenzi wangu kwa sababu hajanioa.
Na kingine mpenzi wangu nikuulize swali.
Ndio.
Hivi mimi sikatai wewe ni mwanaume. Na hii swali itakuchekesha na lakini naomba unijibu.
Ndio.
Hapo nyuma yangu najua ulikuwa pendana na wanawake. Na mpaka ulipopendana na, naomba tu nikuulize swali. Upo tayari?
Ya, nipo tayari. Tuko hapa kwa sababu watu wajue.
Usinifiche chochote, uongee.
Sikufichi.
Okay. Mimi nilikuwa nataka niulize, ulikuwa na sasa hivi ulikuwa na maesti wangapi?
Ma ex?
Yes.
Kusema ukweli sijawahi kuwa na ex.
Oh.
Yeah, sijawahi kuwa na ex. Huu ndio ukweli nakwambia. Unaona, sijawahi kuwa na ex na nafikiri ni muda mimi nimefika hapa 2016, kwa hiyo sikumbuki. Sikumbuki chochote.
Sijakuelewa.
Sikumbuki.
Sijakuelewa mimi, hiyo majibu haijaniridhisha.
Chochote kwa hiyo. Mimi kuwa na wewe sikumbuki chochote. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nakumbuka wewe tu hapa na mambo mengine. Kwa hiyo mimi sikumbuki chochote ambacho wewe utaniambia, sikumbuki.
Oh.
Unaelewa? Sikumbuki yani. Mimi yani kiufupi ni wewe tu yani nafikiri.
Maanake mimi sina mpinzani wa baadaye mwenyewe nilikuwa nafikiri yule aliwahi kutoka na mume wangu.
Labda wao wananijua. Unaelewa? Labda wao wananijua lakini mimi siwajui sasa hivi, siwakumbuki kiufupi ya. Siwezi kumkufuru Mungu.
Lakini ulikuwa nao.
Wanawake?
Yes.
Wanawake ni wao kuwa nao. Lakini sio ma ex.
Ni wanani hao?
Ni wanawake tu. Yeah.
Neno ex ni neno gani? Ule Yes.
Mimi ninachojua ex ni mtu ambaye umezaa naye.
Oh.
Sasa mimi hao wote sijui kuzaa nao. Sasa ndio nakwambia ni wanawake tu.
Jamani.
Sio ma ex zangu.
Okay. Manake tena hapo hapo nataka nikuulize kitu.
Niulize.
Unasema ni wenyewe ulizaa nao. Jinsi mimi na wewe.
Sio wenyewe nimezaa nao. Ex ni yule ambaye umezaa naye.
Okay, hapo hapo. Sasa mimi na wewe tunapendana, kila mtu anajua.
Ndio. Ndio.
Sijui ya Mungu. Nauliza hiki kitu kwa sababu nijue maana hiyo jinsi unasema esi ni mwenyewe ulizaa naye. Mwenyewe sio wa kuzaa naye sio esi. Sasa kwa mfano mimi na wewe tukiachana bahati mbaya, mimi utaniweka msemo gani?
Nani?
Mimi kwa mfano kiniacha.
Usema kweli hatuwezi kuachana. Mimi siwezi kuachana. Unajua wanawake wanavyozungumza anatafuta kitu ambacho anataka kisikie kutoka kwangu, lakini mimi ndo nimempenda huyu. Kwa hiyo kuachana naye ni ngumu sana. Nakwambia hivi bibie, kuachana hapa ni ngumu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sinaga ex.
Okay, thank
Nilikuwa tuna wanawake. Hivyo uelewe tu wanawake, lakini sina ex. Walikuwa tu ni wanawake. Kwa sababu siwezi sema walikuwa wanaume, hiyo ni vibaya. Walikuwa wanawake. Sio eh?
So.
Hivyo yani.
Okay.
Lakini na mimi pia napenda nikuulize kwa sababu hata wewe naye huko nyuma uliwahi kuwa na watu nini eh? Unaelewa eh? Na mimi ningependa kujua. Tangu umeanza mahusiano, ushawahi kuwa na wanaume wangapi?
Mimi
Japokuwa nakuuliza hivi, sio kama nitawapa kazi, hapana. Sitawapa kazi. Nawauliza ili nijue. So najua, sio ni wanaume mzee. Nijue ili nivimbe.
Okay, unaniuliza vizuri.
Ndio.
Kweli mimi nikikumbuka tangia jinsi nimezaliwa toka mtumbo wa mama yangu.
Ndio.
Ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sina yoyote mwenye niliwahi kutokana kwenye mapenzi.
Kula chuma hicho. Twende mama, twende. Wapi watu huko?
Ndio hivyo tu kiufupi.
Ndio hivyo.
Yes.
Lakini natamani sana kuoa unajua. Yaani hata sasa hivi natamani sana kuoa.
Najua kama unataka kunioa lakini ungevumilia kidogo nimalize tu masomo.
Ya, ila usijali. Maliza kwanza masomo. Kupitia hii TV ya Kaka Jambazi. Wewe unamuoa. Ndoa kabisa, nawaambieni, ndoa. Na sijui ya mambo ya kuibaiba, huko sipo. Mimi ndoa nachukua mzigo naweka ndani. Naendelea maisha mengine. Hii TV ya Kaka Jambazi. Oya, msikose.
Jamani, mnasikia huko?
Yeah.
Sitaki itokea kutokea kabisa, ameongea atanioa ndoa. Na iwe hivyo. Mashabiki wetu wengi wanasubiri ndoa, sitaki wasikie Nuru amerendera.
Mimi namuoa huyu, uhakika yani.
Asante.
Unajua tunaongea sisi.
Unaweza unaongea tu lakini namaanisha huyu unaoa mzee.
Asante sana.
Naelewa. Yeah. Wanangu wote wanaelewa hichi kitu. Na hasa Emeji Mejius Coronavirus Kiswaswadu GRA babako. Huyo ni rafiki yangu ambaye nimemtaja hapa. Nakubali sana ndugu yangu. Yes. Umefurahi historia
Asante. Nimefurahi, nafikiri hapa ndo mwisho wa story yetu, na ikiendelea msijali, mtaisikia. Na pia tuna kwenye TV ya nani,
ya Kaka Jambazi.
msikose kufanya nini?
Subscribe na kulike na kushare. Unaelewa? Yeah, mtapata vitu vizuri kupitia hii TV.
Okay.
Au sio ndugu zangu eh?
Okay.
Sasa sisi tunaagana hivi, tunaagana hivi. Tunaagana hivi. So zile zile si hatuko huko mzee. Sisi tunaagana hivi, tunaanza kuwafunza leo. Hivi.